Elimu bila uadilifu, bila misingi ya kumjenga mwanafunzi katika uadilifu, unatengeneza vipepo vyenye akili nyingi sana za kufanya maovu. Kwa ndio maana tukiangalia kwamba katika jamii maovu ambayo yanafanywa na watu kwa kutumia nafasi zao, hayo yote ni kwa sababu tu hawakujengwa wakati wanasoma, hawakujengwa kwenye msingi wa uadilifu.
Zaidi ya vijana wa Kitanzania wapatao 500 waliokuwa wanatumia dawa za kilevi aina ya heroin wanaendelea kupatiwa huduma ya methadone katika hospitali za rufaa za mkoa katika mkoa huu wetu wa Arusha. Watoto 500, na ni watoto wa kina mama wamezaliwa, watoto wa wanaume kama sisi, ni watoto wetu wa Tanzania. Wote wamepata shida ya kutumia dawa za kilevya. 500. Ukipanga mstari wa mtu mmoja hapa mpaka 500 wanavuka barabara. Wote wameathirika. Kwa hiyo hatutakuwa tayari wala tutakuwa na faraja ya kuona kizazi hiki mmepata elimu mnakwenda kuanza shughuli ya madawa ya kulevya kwenye mitaa yetu. Rahasha. Nyinyi saidieni serikali, saidieni jamii na kemeeni mkiona kitu hiki kinafanyika.
Ninachowasihi wanafunzi wenzangu ambao wamehitimu siku ya leo, tuendelee kuweka jitihada mbele na kuamini kwa kile ambacho tumejifunza. Ubunifu ndio unatufanya hapa mjini tuishi. Watu wanasema, kuna msemo mmoja watu wanasema kwamba pesa zipo, lakini sasa watu wanajiuliza hizo pesa wafanyie nini? Asilimia kubwa ni mashirika na watu mbalimbali wanahitaji ubunifu. Na wasi wanafunzi wenzangu ambao wamemaliza vyuo na ambao wengine wako bado vyuoni waendelee kutilia maanani elimu wanayoipata.
Uadilifu na kujituma makazini, mimi naweza kusema kwamba linakupa CV hata wewe, kwa sababu ukijituma ndipo unapoonekana. Tuangalie hata watu ambao wanapewa teuzi mbalimbali, haupewi tu na serikali, ni watu ambao wanajituma kufanya kazi. Kwa hiyo ukijituma kufanya kazi, Waswahili wanasema ukifanya vizuri pia utafanyiwa mazuri. Kwa mimi ni wasii tu wanafunzi wenzangu ambao wamehitimu hii leo, kuna ambao tayari wameshapata ajira na wengine bado hawajapata, waendelee kujituma ili kupata sifa wao wenyewe, lakini pia na ofisi wanazotoka.
Myself, sometimes kama inageuka, brother, this is real life. Sometimes watu na love na watoto, where is the love sister, tutajibu nini kesho? Masaa yanakwenda, dakika zinakata, okoa hii leo ili kesho iwe special. Wapende.